Hapa cha msingi inabidi nionyeshe nini maana ya kichwa cha familia. Wapuzi wakubwa hawa.
Pole sana Kisauti, maana siku zote unajifanyaga wewe unaona matukio ya mbele kabla hajatokea. Sasa leo yamekukuta. Sakafyuka mkubwa wewe.
Nisikilizeni, niko tayari kufa kuliko kukubali hicho mnachokitaka. Yaani ni bora nife hali ya kuwa mwaminifu kuliko kufa nikiwa dhaifu.
Safi, nimependa ujasiri wako Kisado. Huyu dozi haijamkolea na ndio maana analeta jeuri. Sasa tumuongeze dozi kidogo.
Shida nini ndugu yangu? Mbona upo huku mtaani? Kitu gani ambacho kinakusumbua? Au Sele amekupiga?
Hapana, nawaza tu. Nitakuwa mgeni wa nani mimi kama haya mambo yakiendelea hivi hivi?
Cheupe, mbona unanichanganya? Yaani kivipi? Eh? Kitu gani ambacho kinakuchanganya mpaka unasema hivyo? Hebu niambie basi na mimi nijue.
Hapa nilipo nina mimba. Tena Sele ameikataa, amesema haitaki kabisa. Sio hivyo tu, nimeenda kuonana na daktari na amesema kuwa kweli mimba ipo, lakini ina tatizo. Niko na uvimbe tumboni. Sasa kuna mawili, mimba ikiwa kubwa nife au nijifungue kwa operesheni. Na kama nitajifungua kwa operesheni, basi nitafunga kizazi. Namaanisha kuwa sitazaa tena.
Aisee, pole sana ndugu yangu, ila usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi ningekuomba kitu kimoja, tutoke hapa twende kwa kaka ili akakuangalie. Kama ni kweli hilo tatizo ni la hospitali, tujue tunafanyeje, na kama tatizo sio la hospitali, basi ajue jinsi ya kukusaidia. Mimi naamini kabisa kama tukifika kwake atakusaidia na hilo tatizo litaisha kabisa.
Kisado, wewe ndo unajua siri ya nguvu za Kisauti. Hivyo basi sema tufanye nini ili kuondoa kabisa ya kwamba kwenye hii dunia kulikuwa na uchafu kama Kisauti.
Mwadawa, punguza pupa, acha papara. Huyu ni ndege wetu na tayari tumeshamkamata, yupo kwenye himaya yetu.
Hivyo basi tutamaliza mdogo mdogo. Ila sikia nikwambie, iko hivi, tunatakiwa tumpate mtu wa karibu yake ili kazi yetu iwe rahisi zaidi.
Sawa. Mariamu ndo mtu wa karibu yake, na sio wa karibu yake tu, bali ni ndugu yake wa damu.
Ndiyo, nalijua hilo pia, nalitambua vizuri sana. Na huyo Mariamu ndiyo ufunguo wetu, yaani yeye ndo atakayesababisha kazi yetu iwe rahisi zaidi.
Sawa, twende tukamtafute popote pale alipo ili atusaidie hii kazi yetu.
Ondoa shaka kuhusu hilo. Hivi tunavyozungumza hapa mimi na wewe, Mariamu yuko njiani anaelekea nyumbani kwa kaka yake. Mwadawa, wewe ni ngoje hapa, maana hatuwezi kwenda wote pale. Mimi acha niende nikamchukue, ningoje hapa hapa, narudi sio muda mrefu.
Sawa, ila fanya haraka, maana haya mazingira sio mazuri kwetu. Ni rahisi sana mtu kunishtukia, na kama unavyoona haya mavazi sio ya kawaida. Nenda, mimi nakusubiri.
Mwadawa, kaa hapa dakika kadhaa, alafu sogea karibu na mazingira ya nyumbani. Mimi acha niende, nitakukuta.
Samahani sana Salma, nimekusimamisha muda huu ili hali inaonekana kuna sehemu unaelekea. Mimi nimekusimamisha hapa kwa sababu nyie wanawake mna vitu vingi sana, alafu pia nyie huwa mna machimbo mengi sana ambayo mnafanyia mambo yenu. Mwenzako kama unavyoniona hapa, natokea huko nyumbani, nimezurura sana kuwatafuta wake zangu wote wawili, lakini kwa bahati mbaya sijawaona. Kwa hiyo tulipokutana hapa, na kwa sababu wewe unawafahamu, nikaona bora nikusimamishe nikuulize, umeona wake zangu huko ulikotokea?
Hapana, hata sijaonana nao. Alafu kwa nini unasema sisi wanawake tuna machimbo yetu? Maana yake mtujumlisha wanawake wote. Kwa hiyo unamaanisha wanachofanya wake zako na mimi nafanya hicho hicho?
Sijamaanisha hivyo Salma, nimezungumza hivyo kwa sababu unajua nyie wanawake mna staili fulani ya mazungumzo yenu. Jinsi ambavyo mimi nazungumza na wewe ni tofauti na ambavyo wewe unazungumza na rafiki yako wa jinsi kama ya kwako. Kwa hiyo sijamaanisha kwamba anachokifanya wake zangu na wewe unafanya. Mimi nafikiri kikubwa ni kunipa tu msaada, ila kama umedai huku ulikotoka hujawaona, basi nikuombe huko unakoelekea, kama utakutana nao, aidha umekutana mmoja kati yao au wote wawili, waambie kwamba nawahitaji nyumbani, kwa sababu wameondoka, taarifa hawajatoa, sijui wameenda wapi, na wewe mwenyewe unajua kwamba pale nyumbani kwangu kuna shida kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri ni hivyo tu, sina jingine, ila samahani kama nimekukwaza.
Sawa, lakini na wewe unabidi uwe makini. Mimi mwenyewe hapa unavyoniona, nilikuwa nataka niende sehemu yoyote, naenda mbio mbio kwa sababu najua muda wote hatari inanifuata. Sasa mwenzangu, mimi natokea huku na kuona natembea taratibu kama hamna unachokiogopa. Nadhani ninavyoongea uwe makini, unajua namaanisha nini. Kwa hiyo huko unakoenda Kuwa makini.
Mariamu, hapa Kisauti hayupo kwa sababu tumeshasubiri kwa muda mrefu sana, na huenda Sela anatutafuta. Cha msingi twende tu nyumbani.
Sawa Cheupe, lakini tumesubiria muda mrefu sana. Unaonaje kwamba tungesubiri tena? Huenda kaka yuko njiani anakuja. Fanya basi tusubiri kidogo.
Jamani, poleni sana. Mnaonekana mmesimama hapa kwa muda mrefu, na huu mguu unaonekana kabisa mnataka kutoka. Mimi nina shida na Mariamu, nilikuwa naomba kuongea na wewe dakika moja tu, twende pembeni mara moja, maana kuna vitu vya kifamilia nataka nikwambie.
Huyu mtoto mbona kama sio mgeni machoni pangu? Kuna sehemu nishawahi kumuona. Mbona kama sielewi? Yasije kuwa yale yale ya mke wangu. Aliokota mtoto, mwisho wa siku yakatokea ya kutokea. Hapa napita kama simuoni, siwezi kumshika, maana naweza nikajitia mjuaji alafu nikaingia kwenye mdomo wa mamba.
Sele, kulikoni? Mbona umeziba njia? Unataka sisi wengine waenda kwa mguu tupite wapi?
Makofi, kuna kitu anatafuta. Hii njia ni kubwa, umeshindwa kupita hapa pembeni? Kwani nimekuzuia? Alafu macho yako ina maana hayaoni eh? Huoni ninachoshangaa kwamba ni mtoto? Huoni hapa?
Kuna mtoto. Mtoto yuko wapi? Kweli wewe umeanza kuchanganyikiwa, na inavyoonekana kati ya macho au akili yako kuna kimoja kipo sawa. Sele, mimi nakushauri nenda gereji wakufanyia vipimo vya macho na akili. Kuna kimoja kime expire, inatakiwa kikabadilishwe.
Safi sana Kisado, umefanya kazi nzuri sana. Hivyo basi twende tukaimalize kazi yetu kiurahisi kabisa.
Cheupe, naomba unisubirie hapa dakika chache tu, niende hapo nikajisaidie, maana haja ndogo imenibana sana na naona kabisa siwezi kuvumilia mpaka tufike nyumbani.
Sawa, fanya haraka, usichelewe, maana mimi mwenzako nimeshachoka kutembea.
Usijali, naenda chapu tunarudi.
Mariam, ukishamaliza haja yako njoo tuzungumze kidogo.
Msaada! Msaada! We Mariam, Mariam, Mariam. We Mariam huyu. We Mariam huyu. Sasa we Mariam, kimemkuta nini tena jamani? Mbona mimi sielewi? Mariam. We Mariam huyu. Ngoja kwa.
Kisado, kuna nini kinaendelea kati ya wewe na Mwadawa? Nauliza hivyo kwa sababu inaonyesha kabisa nyie wawili mna ajenda asili. Maana kuna maneno nimekutana Mwadawa ameniambia, kiukweli sijapenda. Na sio tu sijapenda, yanaonyesha kabisa kwamba kuna kitu mnakipanga. Ehe, mna ajenda gani asili nyie wawili?
Mganga Makofi, labda nikutoe wasiwasi kwamba hakuna ajenda yoyote inayoendelea kati ya mimi na Mwadawa. Na kama kuna kitu kakwambia, basi kakwambia kwa masilahi yake mwenyewe. Huenda kuna kitu anahitaji kutoka kwako, na ndio maana kaamua kuambia hivyo, akijua ni njia sahihi ya kukipata iko kitu. Hata hivyo, Mganga Makofi, mimi kuna mahali naelekea. Nikirudi nitakutafuta, tutaongea baadaye.
We vipi? Mbona unaingia mkuku mkuku? Eh? Kitu gani kinakukimbiza huko? Au tayari umeisha bananga eh? Umechukua waume za watu huko, umefumaniwa. Eh? Umeona sasa niombe msaada miguu yangu.
Kwa hiyo miguu yako imekusaidia kukukimbiza na kukuleta hapa. Kwa nini tunatishana? Kuna nini kinakukimbiza huko?
Sele, Mariamu yupo kwenye matatizo. Twende tukamsaidie. Na hali yake ni mbaya sana. Twende basi, nakuomba, twende. Sele, mume wangu, Mariamu nilimwacha hapa hapa amelala. Na nina uhakika kabisa ninachokizungumza. Kweli tena.
Kaa kimya. Mpuzi nini? Yuko wapi sasa? Yuko wapi? Yaani wewe mwanamke unanitoa nyumbani mkuku mkuku. Ha? Napita njiani watu wananiona kama chizi. Mariamu ameanguka. Mariamu yuko wapi? Nimegundua umenitoa huko ulikonitoa na kunileta hapa. Lengo lako kubwa unioneshe sehemu ambayo nyie na wanaume zenu mnakutania. Kwa hiyo umekuja kunitambia? Eh? Nyie wanawake nimewachekea vya kutosha. Nimewachekea vya kutosha. Lazima nifanye kitu. Yaani wewe mpumbavu, leo lazima unieleze vizuri. Toka hapa nenda mpaka nyumbani. Kanisubirie huko na kuja uniambie vizuri. Mlikuwa mmeenda wapi na kwa nini umenileta hapa? Na huyo mpumbavu mwenzako Mariamu akija, mwambie ajiandae. Lazima mnipe majibu ambayo yanatosha. Mkinipa majibu ya ovyo ovyo, nitawafanya kitu kibaya sana leo. Ondoka hapa. Wote nyumbani.
Mwadawa, kwa dawa hii ambayo nimempatia Kisauti, sio muda mrefu anakwenda kumuua ndugu yake, tena bila huruma. Cha msingi sasa, mpatie na mdogo wake hiyo dawa, ili Kisauti akizubaa anakufa yeye, maana hiyo dawa ni ya kutesea majini, majini ambao huwa wanaingia kwenye miili ya watu. Hivyo basi hawa hawana majini, ila itakwenda moja kwa moja kuingia kwenye mifumo yao ya ubongo na kuwatengenezea sintofahamu. Mioyo yao itatamani damu, na baada ya hapo kila kitu cha Kisauti kitakuwa mali yetu.
Sele, mume wangu, tulale, maana sasa hivi usiku umeshakuwa mkubwa. Kama huyo Mariamu tumehangaika sana kumtafuta na hatujamuona mpaka sasa hivi. Cha msingi tulale, kesho tutaenda kutoa taarifa kwenye kituo cha polisi.
Hivi wewe una akili au matope? Kichwa chako ni sawa na mzigo, yaani mwili wako umebeba mzigo mzito sana ambao hauna faida yoyote. Tumemtafuta mtu hatujamuona, na isitoshe huyu ni mtoto wa watu, lakini naishi naye mimi.
Unaposema nilale, kwa raha gani? Huo usingizi utanipa wewe? Na hapo polisi ambapo nasema twende kesho, tunaenda polisi kutoa taarifa gani? Wewe unajua yuko wapi? Amepoteaje? Kaa mjinga.
Mimi natoa kama ushauri na pia kama mke wako. Aliyepotea ni mke mwenzangu jamani, kwani kuna ubaya?
Hivi wewe una hadhi ya kuitwa mke wa mtu? Au huyo Mariamu ana hadhi ya kuitwa mke wa mtu? Eh? Kiufupi mimi nawaona nyie kama ni wanawake ambao mmeolewa na masela. Yaani nyie ni mali ya masela, wanajilia wanavyotaka. Mnatoka hapa nyumbani mnaenda kulazwa porini chini kwenye manyasi, kwenye mchanga, mnalazwa na wanaume. Yaani hata akili hamna. Sasa wewe unakuja unajiita eti ni mwanamke wa mtu. Wewe una hadhi gani ya kuitwa hivyo? Yaani mimi ninavyoona nyie ni mali ya masela. Yaani wanajilia wanavyotaka. Popote, kwenye chocho, msituni. Usinichanganye ujue. Naomba usinitibue.
Sele basi, inatosha.
Tena ulale, kwa sababu usiku wenyewe huu hapa mkubwa. Sio tunaongea hivi afu majirani wanatushangaa. Lala, usinichanganye. Puzi wewe. Huwezi kuwa mke wangu.
Mwadawa, tunatakiwa tuingie ndani kwa Kisauti na tukakague kila sehemu, na sio ndani tu, tunatakiwa tuingie mpaka chumbani kwake. Mimi nina imani lazima tutapata kitu.
Kisado, punguza kujiamini, kwa sababu Kisauti sio mtu wa mchezo, yaani sio mtu wa kumchezea chezea. Hivyo basi lolote linaweza likatokea, inatakiwa tuwe makini.
Mwadawa bwana, acha kuwa muoga. Mchawi siku zote ni kujiamini. Sikia nikwambie, ukiwa na mimi Kisado, hakuna uchafu unaweza kupita mbele yetu. Hivyo basi, twende ndani.
Kaka, uko lazi kabisa tufie hapa? Hapana kakaangu, mimi siko lazi kufa. Naomba ufanye jambo tafadhali. Fanya jambo kakaangu. Mimi siwezi kubali kufa.
Mariam, tuliza pressure. Usipaniki. Haya mazingira tuliyopo inatakiwa utulize akili na nafsi, kwa sababu hii sumu tuliyowekewa, kadri unavyozidi kupaniki ndivyo inavyofanya kazi kwa haraka. Kwa hiyo tuliza akili, usinipigie kelele.
Nawezaje sasa kutulia? Na unawezaje sasa kuniambia kuwa nishushe pressure? Kaka, mimi naumia. Naumia kakaangu. Mimi siwezi kutulia. Natuliaje? Ikiwemo hata wewe mwenyewe tu hapo unashindwa hata kunyanyuka hapo ulipo. Kaka, nakuamini sana. Nakuamini sana. Naomba basi utafute namna nyingine tuweze kutoka hapa. Mimi naogopa kufa, naogopa. Naogopa.
Mariam, tulia. Ukipiga kelele unanifanya mimi nisiwe na utulivu. Na wewe mwenyewe unajua kabisa Ili nifanye jambo kwa ufasaha, lazima nitulize akili ili niweze kufikiria tunatokaje hapa. Sasa kama hisia yangu ikiwa inachanganywa na vitu vingine, au napofikiria nachanganywa na vitu vingine na mikelele, unafikiria tunatokaje hapa? Tulia. Mimi binafsi siwezi nikakubali tukafa kizembe. Siwezi, kwa sababu mimi ni namba tasa. Hilo natakiwa ulitambue.
Kisauti, kwani kuna tatizo gani? Maana umekaa hapa unanitazama zaidi ya masaa 2 mpaka nimeogopa. Kwa vile una uwezo wa kuona tukio kabla halijatokea, au umeona nina tatizo?
Hapana, wewe endelea na safari zako. Kisado, ngoja tuone nini kitatokea, maana huu mchezo hauhitaji hasira. Tutaona mwisho itakuwaje.